Mlifuta mechi kwa kigezo kipi? Yaani bodi ya ligi lazima mtoke muwaeleweshe wadau wa Tanzania. Kwanza bodi ya ligi TFF kupitia hizi klabu mbili za Simba na Yanga, hasa Simba kwenye hili, sisemi Yanga aje kufanya ujinga huo nyuma. Kwenye hili la Simba hili ni selfish, wa binafsi sana, hawajali wateja wao. Wao wanamfikiria mteja ni mwanachama anayelipa kadi na kununua jezi. So imani za hao tano na jadi tunazifahamu. Kuna imani za Kiswahili na nini na viashiria kama hivyo. Umeshasema hakukuwa na taarifa kutoka bodi ya ligi, mamlaka ya mchezo, mamlaka ya uwanja, timu mwenyeji ambao ndo mabosi wa hawa walinzi. Sasa walinzi wangeruhusu vipi basi kuingia? Siku wa manane ilitoka taarifa kwa umma kwamba hawatapeleka timu, hawatacheza kwa sababu wamezuiliwa kujiandaa na mchezo kwenye uwanja wa Benjamin. Asubuhi tumeamka kupitia ligi kuu, akaunti yao imeandika ile siku imefika. Malalamiko ya Simba na maamuzi ya Simba hayawezi kuwa maamuzi ya bodi. Utaratibu unasemaje? Simba alifuata utaratibu. Kanuni yeye kufanya mazoezi kwenye uwanja husika anaruhusiwa jana yake. Yes. Kafuata utaratibu wa kutoa taarifa. Mimi nimekuulizeni hapa swali dogo tu. Wangekuta ndio Yanga na wao wanaanza mazoezi saa 1, ingekuwaje? Kuna wamama juzi imebidi wamwage futari wagawe bure. Wanakopa mpaka viazi vitamu Temeke Stereo, maharagwe, njugu mawe, tambi. Tambi na maharage ya nazi yanaweza kulala, kesho yake ukaiuzia futari. Futari unaiweka kiporo kwa uzia Waislamu waliofunga kweli na Kwaresma, kwa mwezi mtukufu pande zote mbili. Wale wamama wamekula hasara duniani haijatokea. Vipi kuhusiana na wale mama ntilie wale wanaouza vibabu, wale wanaouza maandazi, wale wanaouza futari wale? Kweli tumewafikiria hawa mteja wetu huyu Simba na Yanga? Kwani tunakuwa wabinafsi namna hiyo? Mmekosea sana Simba. Azam TV vipi? Azam TV, NBC vipi? Benki vipi? NBC ilitaraji imewekeza fedha. Nyanda, nisikize kakaangu Nyanda. NBC imewekeza fedha ile benki ile, sawa? National Bank of Commerce imewekeza fedha, iliamini moja kati ya siku zao bora kuongeza wateja wao wafungue account ni siku ya Simba na Yanga. Moja ya targeti zao ni mashabiki wa Simba na Yanga. Au 40,000 waliokata tiketi wasingekosa watu hata 500 tu wa kufungua akaunti mpya. Namba ingeongezeka ile siku weekend. Niko sahihi guys? Na sasa hivi wana NBC kiganjani. Wana NBC kiganjani. Watu wengi wangerejista kupitia simu zao NBC kiganjani. Mliwafikiria sponsor wenu Azam TV? Mnajua hasara aliyokula Azam TV.